Vijana katika kaunti ya Lamu wamehimizwa kuenzi tamaduni za kale za jamii ya Bajuni ikiwemo ubebaji wa vikapu kwa wanaume ili kuwatumikia wake zao sokoni kama njia mojawapo ya kuhifadhi tamaduni hizo.
Katika kisiwa cha Amu, mila mbalimbali za tangu jadi zinaendelea kuenziwa ikiwemo magoma ya kale, nyimbo za kitamaduni pamoja na ubebaji vikapu kwa wanaume kwenda sokoni ili kuwanunulia wake zao bidhaa za sokoni.
Tamaduni wetu wa Kibajuni, wazee wetu wa kizamani walikuwa wakitembea na zikapu hapa kuwasaidia wake zake wao kwenda sokoni, na sasa na sisi pia tumekuwa vijana tunaanza kusaidia wake zetu kuingia sokoni, kwa sababu ni lazima tusaidie wake zetu. Kwamba kuingia sokoni si kwamba sisi tumekichukua vikapu kuingia sokoni, ni kwa sababu wake zetu wana kazi nyingi ndani ya nyumba, na pia isitoshe najua huwa ni kali zaidi, wengine ni waja wazito.
Sisi Waislamu kwanza hatukupewa nafasi mabibi zetu wawe wakienda masokoni. Mke ni wa nyumbani, wewe ndio ulioko nje uweze kumuhifadhi yeye akiwa nyumbani. Kwa hivyo ikiwa tutakwenda masokoni na tukienda tukichukua vyakula tukiweka kwenye vikapu vyetu tukipeleka majumbani, huo ndio wajibu na hiyo ndio yastahili kuwa. Kwanza ni heshima kuu kwa dini yetu.
Kulingana na mila za Wabajuni, wanawake wanapaswa kusalia nyumbani kuwapikia waume zao na wanaume ndio wanaotoka nje kwenda sokoni ili kununua bidhaa mbalimbali za nyumbani zikiwemo mboga, matunda na hata kitoweo.
Wanaume wetu hawapendi wanawake wetu waingie madukani, waingie masokoni, tuwe barabarani. Mwanamke wa Kiswahili, mwanamke wa Kiamu, mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke wa kukaa nyumbani na kujistiri. Utatoka tu pale ambapo ni lazima utoke. Kwa mfano, ikiwa ni mfanyikazi, ni mfanyi biashara, ni mwalimu na kadhalika, utakwenda kufanya zile shughuli zako. Lakini mwanamke hapendezi awe kila siku asubuhi yeye amebana na vikapu, yuenda sokoni, yuenda madukani, yuenda barabarani kutafuta hichi na kile.
Sokoni ni mahali wanaume na wanawake hutengamana, hivyo basi wanaume wengi wa Kibajuni wana wivu wakihofia wake zao pengine huenda wakaangaliwa kwa jicho la nje na wanaume wengine sokoni humo.
Jambo la wivu lipo kwa sababu hata kama mimi sitopenda bibi yangu aende masokoni awe atagandamana na wanaume wengine kusukumana huku na huku kwa kununua bidhaa. Sasa ile inaleta wivu kwa sababu mke ni mke, hata paka hata punda pia anapomwona bibi yake anafanywa mengine huwa hawezi kukubali kama hivyo.
Kama wivu huo ni lazima kwa mwanadamu yoyote, kwa sababu mke wangu akitoka, kuna wanaume baadhi huwakosea heshima, na hiyo hutopendelea kwa mwanamume yoyote. Na isi pia kwamba mwanamke akitoka ni lazima kwamba mwanamume atamkosea, na sokoni huwa lazima ataongezewa vitu. Wewe ukimpa shilingi 200 atapoa vitu vya shilingi 350. Hiyo ni lazima tuwe na wivu. Ndio maana sisi tukaamua tuingie sisi wenyewe barabarani na tukishika vikapu tukiingia sokoni.
Mila hizi zinazoenziwa kwa miaka na mikaka kisiwani Amu ndizo zinazowachochea watalii wa humu nchini pamoja na wa mataifa nchi za nje kuzuru Lamu ili kuzifahamu na kujifurahisha. Ubebaji wa vikapu katika mji wa kisiwa cha Amu ni tamaduni inayoenziwa tangu jadi, huku wito ukitolewa kwa vijana kaunti hii ya Lamu kudumisha tamaduni zao ikiwemo ubebaji wa vikapu, ngoma za kitamaduni sawa na mavazi ili kuimarisha uchumi. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.